Waziri wa Aridhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dkt. Angelina Mabula amekemea kitendo cha baadhi ya watu wasio na taaluma ya uthamini na kufanya uthaminishaji wa mali za wananchi ikiwemo nyumba na ardhi kwa kadirio la kiwango cha chini au juu, hali inayokandamiza wananchi na kupelekea migogoro na malalamiko katika jamii. Dkt. Mabula ametoa kauli hiyo wakati akifungua mkutano wa tatu wa mwaka wa bodi ya usajili wa wathamini pamoja na kuwatunuku vyeti wathaminishaji waliokidhi vigezo. Ndipo akatoa maelekezo kwa bodi kuwadhibiti makanjanja wasiokuwa na uadilifu wanaofanya uthaminishaji wa mali chini ya kiwango, hasa katika kupata mikopo ya kibenki.
Na mmoja kati ya majukumu ya bodi ya usajili wa wathamini ni kuhamasisha tu ubora katika kazi za uthamini, lakini pia malalamiko mengine ni kukosekana kwa uadilifu kwa baadhi ya wathamini ambao wamekuwa wakishirikiana na wahusika kama vile walipa fidia, wamiliki, maafisa wa taasisi, fedha zinazotoka kwenye mikopo kwa uthamini na mali ili kuongeza au kupunguza thamani tofauti na uhalisia. Kwa hiyo kuna upande mmoja wa kumpunja mhusika, lakini kuna upande mwingine wa kushirikiana naye kudanganya thamani. Hii inafanywa na wengi tu, na ndio maana wengine pengine wamepata maonyo na wengine wamesimamishwa kwa kukosa uadilifu. Tusingependa taasisi kama hii ambayo ni kubwa, inatambulika, ina taratibu, iingie katika kashfa za namna hiyo. Na pale mnapoona baadhi yenu wanafanya ndivyo sivyo kitaaluma, msikubali wawachafue. Ni vizuri mkawatoa mapema wakaweza kufahamika. Natokea kuandikia au kujumuisha taarifa za mali hewa. Sasa kama kuna mali hewa na wewe ni mtaalamu, kwa nini unaingia katika changamoto hiyo? Yaani mali ambazo hazipo uwandani na wakati mwingine kuondoa kabisa kuzijumuisha katika taarifa za fidia. Kuna mawili, unaingiza mali hewa au wakati mwingine unaondoa mali zingine. Why? Hakuna sababu ya msingi. Kwa hiyo hili nalo linatakiwa kufanyiwa kazi ili kukidhi matakwa ya mteja wakati mwingine au matakwa ya mthamini. Kwa nini tunakuwa na conspiracy za namna hiyo? Haya yapo, wala hatuwezi kuyakataa, yapo. Kwa hiyo kikubwa ninachotaka kusema tu hapa ni kwamba tuepukane na vitendo vya taaluma. Sasa hivi hapa nchini kuna vitendo vya aina nyingi tu ambavyo vinachafua taaluma yenu na kuna kusababishia pia wizara kuwa na migogoro mingi, hususan ya fidia, malalamiko ya kukwama kwa miamala ya ardhi, mfano uhamisho wa milki. Na hapo ndipo mnapocheza napo sana. Unakwenda kufanya uthamini, mtu anataka kufanya transfer ya mali yake, unafanya undervaluation ili alipe pesa kidogo serikalini, au mnakuwa na nyaraka mbili tofauti. Kuna ile yenye thamani halisi anabaki nayo mteja, lakini ile inayokwenda serikalini ni ile ambayo imeundervalue. Ni makosa kitaaluma yanayofanyika. Na kwenye transfer, mtu akiwa mjanja kama ni kamishna wa ardhi kwenye eneo, kabla ya kuendelea na transfer, akitaka kujiridhisha hiyo mali inayofanyiwa transfer, ndipo hapo kwenye maajabu yanatokea. Kwa nini? Ni kwa sababu tu mthamini ameamua kuficha ukweli kwa kushirikiana na mwenye mali ili waibie serikali. Naomba nitoe rai tu kwenu, pale ambapo itagundulika mthamini amefanya undervaluation ya mali inayotakiwa kufanyiwa transfer au mali nyingine yoyote ile ambayo pengine inahitajika kwa ajili ya disclosure mbalimbali kwenye mambo ya serikali, basi hatua za kinidhamu zichukuliwe, na naitaka bodi katika hili kuchukua hatua kali zaidi. Hawa ambao mmewachukulia hatua ya makampuni 6 waliofungiwa, makampuni 3 yaliyopewa faini na wale wengine waliopewa maonyo, bado haitoshi. Bado kuna ukiukaji mkubwa wa taaluma, vitendo ambavyo tusingependa viendelee kuwepo. Kwa mahususi wa swala hili, ninaomba pia bodi yako iwachukulie hatua wathamini wote bila kujali yuko serikalini au yuko katika sekta binafsi. Kama ni mthamini mhusika ni wa serikali, tunaomba pia bodi itaarifu wizara, tutachukua hatua stahiki kwa mtumishi huyu kwa kufuata kanuni zile za utumishi wa umma, kwa maana standing order, sababu tunahitaji kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na watu wenye uadilifu, watu wanaosaidia serikali, lakini watu wanaoheshimu taaluma zao. Mko vizuri kwenye bodi, ndio.
Mko na wanataaluma wazuri ndio, lakini wako wachache ambao wanachafua taaluma. Tunao wawekezaji wengi katika maeneo mbalimbali, lakini na maeneo mengine ambayo serikali ni moja ya wabia. Lakini wananchi wakishasikia tu kwamba pale kuna kitu fulani kinataka kuwekwa, kama ni mgodi, kama ni tegesha, ndio zinakuwa zaidi. Watu wanalima mashamba overnight, ameshalima hekari 10 na ameshapanda, kwa sababu tu amejua serikali inaenda kuanzisha kitu fulani pale. Lakini kikubwa ambacho ninachotaka kukiona hapa, ile cut off date ya kuanza kusimamisha uendelezaji, kwa nini haitoki kwa wakati mwafaka na inakuwa imefichwa fichwa? Mwisho wa siku wale ambao wanataka kuweka tegesha pengine kwa kutumia na wathamini hao hao kwamba sasa wewe kafanya jambo moja mbili tatu, kwa sababu wiki ijayo ndio cut off date. Kwa hiyo watu wanafanya kazi usiku na mchana, lakini kuna wengine wanarusha tu zile habari wanazipata. Mwisho wa siku wanafanya yale ambayo yanakwenda kuitia hasara serikali. Na kwa miradi mingi ambayo inafanyika, unakuta pia kuna kuzungumza kwa wataalamu na aidha mtu mwenye shamba au mtu ambaye pengine ardhi yake inataka kutwaliwa. Niombe sana katika hili, tusingependa kuitia serikali hasara, lakini pia tusingependa kutia hasara wawekezaji ambao wanakuja kuwa tunawakatisha tamaa kwa sababu tu ya kutaka kujipatia mali haraka haraka. Niombe sana kwa taaluma yenu, pale mnapoona kuna hicho kitu kinafanyika, usikubali kufanya uthamini katika eneo lile. Usitiki kwenye kile kilichokuwepo ambacho tunahitaji pia kukifanyia kazi. Na wakati mwingine tumesema maeneo mengi lazima tuchukue zile picha za anga, ili kabla hata hatujaweza kufanya lolote pale, tunakuwa na ile picha yetu ya anga, tunafanya cut off date kwamba hapa sasa ni mwisho, mtu asiweze kuendeleza hapo. Ni rahisi hata akifanya uendelezaji ambao utakuwa umekiuka taratibu, basi itakuwa tayari umeshajua picha halisi ya pale, na hilo tumeweza kufanikiwa katika baadhi ya maeneo na watu wameshindwa kuingia serikali kwa njia hiyo. Kwa hiyo niombe sana, hiyo ni taaluma yenu ambayo mnaweza kuona ni jinsi gani ambavyo mnaweza mkasaidia serikali, lakini mnavyoweza kulinda taaluma yenu na kuwaepuka wale ambao wanakuwa wana tamaa za kushirikiana na wananchi kutaka kuingia serikali.
Naye Dr. Cletus Njovu, mwenyekiti wa bodi ya usajili wa wathamini nchini, ameainisha mikakati ya bodi hiyo katika kufanya ukaguzi katika ofisi za wathamini binafsi na wathamini wa serikali na kueleza faida ya uanzishwaji wa bodi hiyo.
Hata hivyo, tunaishukuru sana wizara yako mgeni rasmi kwa kuendelea kuiwezesha bodi kuendelea kutekeleza majukumu yake bila kusimama. Tumekuwa tukipokea watumishi mara kwa mara kutoka wizarani wanakuja kusaidia shughuli mbalimbali za bodi. Ndugu mgeni rasmi, baada ya bodi kupunguza makali ya mzigo wa usajili wa wathamini ambao hawakuwa wamesajiliwa kwa kipindi kirefu, sasa bodi inapanga kukagua kazi za wathamini wote binafsi na wale wa serikali, jukumu ambalo bodi itaanza kulitekeleza hivi karibuni. Ni mapendekezo ya bodi kuwa ni wakati mwafaka kwa ajili ya kuhakikisha kuwa umakini na weledi unazingatiwa katika ofisi za serikali na ofisi za watu binafsi. Bodi itaanza kupitia na kuangalia utendaji wa kazi wa wathamini hawa. Hili jukumu sio jipya, bali hili jukumu la bodi ni la kisheria kama ilivyoidhinishwa katika kifungu cha 14 mabano 1 mabano M pamoja na mabano N cha sheria ya uthamini na usajili wa wathamini sura 138. Bodi itaandaa ratiba kamili ya zoezi hili, na pale ambapo tutahitaji kukagua kazi za uthamini katika ofisi za uthamini za serikali, basi bodi itaitaarifu wizara na itaomba ruhusa kuweza kufanya hivyo pamoja na mamlaka zingine zinazohusika. Na tunasema hivi mapema kusudi tuweze kupata ushirikiano kutoka kwenye hizi ofisi tunazozungumzia. Ukaguzi huo hautafanyika kwenye ofisi za serikali peke yake, basi serikali pamoja na ofisi za watu binafsi. Yote hii katika kuhakikisha kuwa mambo Yanakwenda vizuri katika ofisi zetu. Ndugu mgeni rasmi, hatua ya serikali ya kuamua kuanzisha taasisi hii ilikuwa ni hatua muhimu na ya mafanikio na faida kubwa kwa taaluma ya uthamini, serikali, wadau wote wa huduma ya uthamini na watu wanaofaidika na huduma za uthamini. Baadhi ya faida za kuwa na bodi ya wathamini ni pamoja na kulinda maslahi ya wahusika, yani wathamini wenyewe na kazi zao, ikijumuisha wadau wote wanaofaidika na kazi za uthamini. Vile vile kutoa nafasi kwa wale wanaotumia huduma za kithamini kuwasilisha malalamiko yao pale ambapo wanaathirika na wanaona kuwa huduma wanazopewa hazikidhi mahitaji yao. Vile vile faida nyingine ni kuilinda taaluma yenyewe ya uthamini dhidi ya wavamizi wa taaluma wasiokuwa na utaalamu huo wala ujuzi wa aina yoyote, wale ambao tumekuwa tukiwaita makanjanja au vishoka. Ndio kazi ya bodi kuhakikisha kuwa hatupate makanjanja wala vishoka katika taaluma hii, na pale wanapojitokeza wadau wote pamoja na wathamini tujaribu kuripoti kusudi bodi ifanye kazi yake kama inavyohusika. Vile vile bodi ina jukumu la kuunganisha na kukutanisha wathamini katika kuendeleza taaluma yao ya uthamini na kuzisaidia mamlaka za serikali katika masuala yanayohusu utendaji wa uthamini na kazi za uthamini kwa ujumla.
Naye mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella, kwa niaba ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, ameiomba wizara kupata mafunzo maalum ili waweze kufahamu masuala ya uthamini ili waweze kushirikiana na wathamini hao na kuisaidia serikali.
Sekta hii ya uthamini, tunapokwenda kwenye uchumi huu wa kisasa, sekta hii ni kati ya sekta nyeti sana kuchangia kwenye maendeleo, kwa sababu kila kitu kinatakiwa kujulikana thamani yake, na ili wananchi wetu wanavyovimiliki viweze kujulikana na wao viweze kuwasaidia katika maendeleo. Tunamwona Mheshimiwa Rais akifanya kazi kubwa sana ya kusaidia nchi yetu uchumi ufunguke. Kwa maana yake uwekezaji na mambo mengine mengi yanakuja, na sisi kwenye mikoa tuna kazi kubwa hiyo ya kufanya pamoja na sekta zote ndani ya wizara yako kuhakikisha tunachagiza na kusaidia wananchi wetu na wawekezaji katika uwekezaji. Kwa hiyo mimi nikiona kikao kama hiki, najua na wenzangu wangepata fursa ya kuwepo hapa, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na hata timu za halmashauri zetu, wangependa sana kuwa sehemu ya kupata elimu, na nimeona kwenye ratiba, na mimi niombe wakati mwingine bodi itizame kupitia na forums zingine kusaidia hata viongozi kuelewa mambo haya. Maana tunatakiwa kusimamia baadhi ya mambo, kuratibu, lakini uelewa wetu nao kwenye baadhi ya maeneo ni mdogo, na hivyo inawezekana wakati mwingine kuchangia kwenye kukwamisha mambo badala ya kuchangia kuyasukuma kwenda mbele.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.